Zangu, leo tupo kwenye tukio kubwa la kihistoria la kupokea meli ya wenzetu wa Seafront Shipping Service Limited. Tukio hili la kihistoria, ni kweli ziko meli zingine ambazo zishaanza kufanya kazi, lakini hawa wenzetu ndio wanaanza kwa hapa Tanga. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliwekeza bilioni 429.1 hapa kwenye bandari ya Tanga, ambao ilifanya kazi nyingi, lakini labda naweza kuzitaja chache. Fedha ile imesaidia kuongeza kina kutoka mita 3 mpaka mita 13. Zamani meli hii isingeweza kupaki hapa ilipo. Lakini pia imesaidia kufanya upanuzi wa eneo la kuingilia na kutokea meli takriban upana wa mita 73. Fedha hizo pia zimesaidia kuongeza eneo la kugeuzia meli, yani turning point, kwenye kipenyo cha mita takriban 800. Wenzetu wa SSL au Seafront Shipping Service Limited walishaanza huko nyuma kufanya kazi zao hapo Tanzania, na walianza 2022 wakiwa na meli takriban 15 zenye mzigo wa tani karibu 200,000. Lakini kutokana na mazingira kuzidi kuboreshwa na wao wenyewe kuchapa kazi vizuri zaidi, baadaye waliongeza mpaka meli zikafika za cargo ship meli 72 na mzigo ukafikia takriban 643,000. Baadaye wameenda mpaka meli 50 mwaka jana. Hivyo unaweza kuona kadri wanavyozidi kwenda ndivyo mzigo unavyozidi kuongezeka. Lengo wanataka wafikishe meli 100 za general cargo, na wakaamua sasa badala ya kufanyia Dar es Salaam peke yake, waje waiunge serikali, walete mzigo wao hapa Tanga. Meli hii inatoa mzigo China, inakuja hapa Tanga. Siku 21 zimetumika kutoka China kuleta meli yao hapa. Hii meli ambayo mnaiona imeshatia nanga hapa bandarini. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana kwa sababu walichokifanya ndio wito wa serikali, walichokifanya ndio azma ya serikali, walichokifanya ndio ndoto za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza pia wenzetu mamlaka ya bandari kwa jinsi wanavyohangaika usiku na mchana. Kiona mabadiliko na maboresho makubwa yanayofanyika kwenye sekta hii, kwa kweli lazima utamsifu ndugu yetu Mbossa, lakini akisaidiwa na kijana makini kabisa ndugu yangu Kijavara. Endeleeni kuchapa kazi.
Hii sio meli ya kwanza, lakini tunashuhudia meli kubwa ya mizigo ya aina mbalimbali ambayo inatoka katika mji mmoja katika majimbo ya China moja kwa moja kuja mpaka katika bandari yetu ya Tanga. Kwa hakika tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Haya yasingewezekana kama sio uwekezaji mkubwa ambao umefanyika na serikali. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliwezesha mkoa wetu wa Tanga ukapata bilioni 429.1. Fedha hizo zimewezesha kina hichi cha bandari yetu kikaweza kuchimbwa na kuwa refu zaidi ili kuwezesha meli kubwa kama hii kuweza kutia nanga katika bandari yetu kama tunavyoona. Meli ilikuwa inafika huko katikati, matishari ile ilikuwa inabeba mizigo kuja kufaulisha huku bandarini. Leo hii meli inakuja mpaka katika kina cha bahari. Rais Samia oye! Uwekezaji huu ambao Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameufanya umezaa matunda mengi, na ndio maana sasa tumeona makampuni mengi yanashughulika na wakala wa meli wameendelea kuchagua bandari ya Tanga kama bandari ambayo wanatumia katika shughuli zao. Katika mizigo hii kuna inayokwenda DRC Congo, kuna inayokwenda Zambia, kuna inayokwenda Burundi na Rwanda. Sasa muone basi kwamba Tanga tuko katika kama mkoa wa kimkakati, ni mkoa ambao kupitia bandari yetu tunaweza kufanya biashara na tumeshuhudia, na huu ni uthibitisho dhahiri kwamba ukitumia bandari ya Tanga, kwanza mizigo yako itatoka kwa haraka. Hakuna usumbufu wa kukwambia kwamba subiri, subiri kwanza meli nyingine zinapakua. Meli zinapakua kwa haraka, mizigo inatoka kwa haraka. Siku tatu sisi ni maximum mzigo kuweza kuwa cleared katika bandari yetu.
Kama kwa wale ambao wana mizigo michache siku moja. Kwa hivyo naombeni sana nitumie fursa hii kwa niaba ya viongozi wa mkoa, lakini kwa niaba ya wananchi wa Tanga na uongozi mzima wa bandari ya Tanga, ambaye tumeendelea kuwapongeza wafanyakazi wote wa bandari ya Tanga kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameendelea kufanya. Hapa mmeona wenyewe ubora wa hii bandari, lakini tija katika kazi ambayo wamefanya.
Kinachofanyika leo ni kati ya hatua ambazo serikali ilisema itazichukua ili kuhakikisha kwamba tunapunguza bei, uwezekano wa kuwa na meli zinazoanzia China mpaka Tanzania. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wote walioshiriki katika kuchangia katika tatizo hilo, ikiwemo wenzetu wa Seafront. Tulishakupokea meli pale Dar es Salaam ya Korea. Leo waliponiambia wanapoleta meli nyingine kutoka China, nimetembea usiku kucha nikasema niione. Haya wanaoyafanya kwetu sisi yana maana kubwa sana katika uchumi, yatapunguza gharama za usafirishaji, yanafungua masoko. Kwa upande wa Tanga tunaona bandari yetu sasa imeshika kasi kubwa sana. Katika miaka mitatu hii ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, meli zinazokuja hapa zimeongezeka sana. Ukiweka asilimia itakuwa 300, maana walikuwa kwenye 100 na kitu, sasa wana meli 300 kwa mwaka, na wenzetu hawa wataongeza tatu tatu kwa mwezi ikiwezekana, basi watafuta meli 400 500 na kuendelea. Lakini kazi kubwa ambayo serikali inafanya hivi sasa ni kuifanya bandari ya Tanga kuisaidia bandari ya Dar es Salaam. Faraja yetu kubwa sisi ni kuona kwamba sasa inawezekana kupata meli kutoka China mpaka Tanzania. Unapunguza siku tu za kukaa huko kwenye maji. Wataalamu waliokuja na hiyo watakwambia wametumia siku nadhani mwezi haufiki 20 na kitu, kama wiki tatu na kuwa umeshafika. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana kwa serikali, lakini hatua za haraka ambazo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iliahidi kwamba itazichukua kuhakikisha kwamba tunaongeza uwezekano wa kupata meli kutoka China moja kwa moja mpaka Tanzania.